Kwa tumekuja kukumbushana utaratibu wa namna gani tusimamie sekta ya madini, lakini kudhibiti utoroshaji wa madini ambao umekuwa ukifanyika. Tunafurahi kwamba Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa wanazingatia utaratibu ambao upo wa kuuza kwenye mfumo, lakini wako wafanyabiashara wachache ambao serikali bado inawafanyia kazi ambao wananunua nje ya mifumo. Tumekuja kuwapa tahadhari pia wajiepushe na utaratibu wa kununua nje ya masoko, ili mwisho wa siku madini yote tuyaone kwenye mfumo, yasitokee yanayotoroshwa.
Tatizo la utoroshaji ni kubwa kiasi gani kwa nchi yetu kwa sasa?
Sitaki kulipima kwa sababu kubwa kiasi gani maana yake ni measurable, naweza kusema kwa asilimia ngapi au ngapi, lakini niseme tatizo lipo na lipo kwa sababu wako watu ambao sio waaminifu, na kama unavyofahamu kila mahali kuna watu wema na watu wabaya, na ndio maana hata Maka kuna magereza na Vatican kuna magereza, pamoja na kwamba huko ndiko watakatifu wako. Ni kadhalika hata kwenye madini wako watu ambao unaweka mifumo yote vizuri, lakini bado wanaona fahari kutorosha. Kwa hiyo tatizo lipo, sio kubwa sana kama tulikotoka, lakini tatizo lipo na tunaendelea kulidhibiti, na maeneo mbalimbali tumekwenda tumepunguza kwa kiwango kikubwa. Kinacho tuinform kwamba tatizo limepungua ni nini? Ni kiwango sasa cha madini yanayoonekana kwenye mfumo kimepanda sana kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Lipo swala la masonara ulizungumza hapa awali, pengine hii imekaaje na nini mpango sasa wa serikali hususan katika wizara hii ambayo ndio ina dhamana?
Tatizo la masonara ni tatizo la kisheria, kwa sababu masonara wanasimamiwa na sheria ya viwanda na biashara ya mwaka 1935. Na serikali ndani humu tumeshafanya majadiliano ya kuona tunaunganisha sheria ya uongezaji thamani madini na sheria ya masonara ifanane. Kwanza tuwaondolee mzigo wa kuwa na mahali pengi pa kuripoti, lakini wawe na one stop center. Kwa hiyo tunakamilisha hizo taratibu na baadaye wadau watashirikishwa, ikiwezekana na waandishi wa habari na wao tutawaita nao watoe maoni yao. Lakini ni kweli kwamba tatizo ni kubwa kwa masonara, kwa sababu hata kuwatambua sio rahisi, kwa sababu ni wengi. Tunahitaji sasa tuwaregulate kwa kuwapatia leseni ambazo zitajulikana na wao wafanye biashara kwenye mfumo ambao unaeleweka na wa uwazi zaidi.
Kwa nini sasa mnaanza kushughulikia masonara? Pengine kuna madhara yote yamejitokeza ama imekuwaje?
Kwanza ukitaka kudhibiti sekta ya madini unaanza kwenye mnyororo mzima kuanzia utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani. Utaona uongezaji thamani ni jambo la mwisho huko. Kwa hiyo utaona madini mengi yanavyochimbwa yanakuja kwenye mfumo mpaka mwisho wa siku yanaishia kwenye kusafirishwa nje ya nchi. Mwelekeo wa serikali ni kuiongeza thamani ndani ya nchi. Sasa kuiongeza thamani ndani ya nchi ni lazima wanaongeza thamani wakubwa kwenye madini ya vito na ya metali mengine kama dhahabu ni masonara. Sasa tunataka tutengeneze mazingira ya uongezaji thamani uwe hapa ndani, ili ufundi ule ambao uko nje ya nchi unaotafutwa kwa ajili ya kuongeza thamani ubaki hapa ndani ya nchi. Ndio maana unaona sasa hivi tunataka kuweka msukumo mkubwa zaidi, kwa sababu sasa tumedhibiti mfumo mzima wa biashara ya madini unaonekana. Hatukuwa na masoko yamekuwepo, tulikuwa hatuna mfumo wa kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kuchimba, sasa mfumo upo, na sasa ishu kubwa hapa ni uongezaji thamani, na ndio maana tunafanya kwa kasi kubwa.
Masonara wakitizama pengine taarifa hii leo, vichwa vyao viseme nini ama visikie nini?
Wawe na subira, serikali inafanyia kazi changamoto zao. Subira muhimu sana. Inna Allaha masabrin. Asante.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.